Na tunaye mwanachama mwingine wa TAUS, Betty Enock, anatuambia anatoka wapi hapa nchini Marekani.
Natoka Columbia, Maryland.
Ni umbali gani kutoka hapa?
Ni masaa 4 kwa kuendesha.
Masaa 4 kwa kuendesha kwa gari mpaka hapa New Jersey. Miaka 20 ya TAUS, wewe unaitathmini vipi?
Kwanza nimeona jinsi members wake wamekuwa, wametoka katika makabila mengi ambao wengi ambao wako hapa Marekani na wanaotuwakilisha Tanzania pia.
Katika mikutano mingapi ambayo umewahi kuhudhuria?
Nimehudhuria mikutano, huu ni watatu.
Huu ni watatu.
Watatu.
Unaonaje mkutano wa mwaka huu?
Huu wa mwaka huu kwa kweli ni wa tofauti kutokana na kwamba wameweza ku introduce different kind of programs. Waimbaji ni wengi, nikiwa mwimbaji, alafu pia wana ideas nyingi za kusaidia, lakini tusahau pia kiroho, watu wengi tumebarikiwa, tunaona kabisa tunajitayarisha kuja kwa Yesu kwa mara ya pili.
Na wewe ukiwa mwimbaji. Miongoni mwa vitu ambavyo tunaviona ni changamoto ni kwamba kizazi cha vijana kipo na ninyi mna umri unakwenda sasa, na hao waliopo Kiswahili hawafahamu, lakini tunaona Kiswahili ndio lugha inayotumika kwenye mikutano, katika mawasiliano pia.
Ndiyo.
Hii mnaona, mnaitazamaje hii changamoto?
Hii changamoto sio kitu ambacho hakiwezekani. Hamna kitu ambacho hakiwezekani kutimisha kazi ya Mungu. Mungu ameleta lugha nyingi kuweza sisi kuwasiliana kiroho. Kwa hiyo ni kupanga kwamba sasa kama tuna presentation ya Kiswahili tuweze kutafsiri kwa Kiingereza, hata kama kuna lugha zingine ambazo kuna watu wanaweza kuzungumza waweze. Kwa hiyo we can concentrate katika ugumu wa kitu sana sana, tu concentrate jinsi Mungu atakavyo tubariki kuwezekana kazi yake ifanyike.
Kwa mfano TAUS isingekuwepo, wewe ungekosa nini?
TAUS isingekuwepo ungekosa vitu vingi sana.
Kwa mfano?
Kitu cha kwanza ni kwamba retreat nyingi zimepangwa na makanisa ambao different conferences, different unions, lakini TAUS imepangwa na watu wa kawaida, local people ambao wameamua wafanye hichi kikundi kiweze kuwa na members wa Marekani mahali popote walipo. Kwa hiyo TAUS ina muhimu katika karne hii ambayo tu.
Hebu imba kidogo.
Wimbo gani ungependa ni?
Wowote, wowote.
Ningependa kuimba I Surrender. All to Jesus I surrender. All to thee I freely give. I will ever love and trust him in his presence daily give.
Asante sana.
Asante.